Naam, barabara kabisa mtazamaji. Oh, najishtukizia shtukizia. Sijali, ndivyo mambo yalivyo. Unajua studio kunafanyika mambo mengi tu sana, lakini lazima kazi iendelee. Karibu basi mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Kudzacha, ambapo ni swala zima la mduara wa Maliwaza. We, leo pana kazi hapa, leo pana kazi. Majaji wanne. Sasa sijui majaji gani watakubali, wengine watakataa. Maana unajua siku hizi mahakama nyingi huwa majaji ni watatu watatu, wawili utasikia mmoja yokubali, wengine wamekataa. Kuna jaji hapa Zainab Said, kuna jaji hapa Babu wa Kasiaka, alafu vile vile pia kuna jaji Bi Maliwaza, alafu mimi naona nitakuwa hakimu. Unajua hakimu huwa kidogo ni mdogo. Lakini mtazamaji, kabla kuweza kuingia ndani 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 kwenye mduara wa Bi Maliwaza, wacha tu waamkie wenzetu. Kama nilivyokuambia siku zote, mtazamaji, usianzishe mazungumzo na mtu yoyote, kwanza mjulie hali, pengine labda yuakohoa, pengine amafua kama Mheshimiwa Raila Odinga, huwezi jua, utasikia tu kichina china, kumbe ana mafua. Babu wa Kasiaka, kwa heshima na taadhima naomba nikusalimu.
Naam.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Hali namna gani babu?
Hali shwari, nashukuru alhamdulillah.
Kibaridi cha Nairobi kinakupeleka vipi?
Maana hiki kibaridi tumekizoea. Tumekizoea, maana yake tutakwenda wapi na msimu wake.
Ndiyo.
Sasa tupo tu nacho na tunajua kitakuja mwisho.
Babu, kumekuwa na wiki ya maandamano, sijui hali waiona vipi wewe? Na nashukuru kukuona kwamba uko salama. Unajua Bi Maliwaza alikuwa na wasiwasi, anashindwa sijui wanangu wawili Rashid na Zainab macho ya wawasha, ashindwa sijui babu pengine alikula gongo.
Nimekuwepo, sijakuwa na ubaya wote, nimekuwepo ndio shughuli zangu kidogo. Maandamano mimi nayaona tu kwenye runinga. Na sana sana sipendelei sana siasa mimi.
Ndio.
Ndo maana yake. Sasa sina mengi kusema kuhusu maandamano.
Babu asema hapendi siasa, apenda baridi.
Sipendi siasa. Bwana.
Haya, karibu sana ndani ya Kudzacha.
Nashukuru.
Bi Maliwaza mwenyewe. Nasikia leo ulikuwa chokorana na mwanao hapa.
Aha.
Sema mama yuko sawa. Yaani mama kilemba na mdomo viko sawa. Ujambo mamangu.
Wachana na huu mtoto hapa.
Ujambo mamangu.
Nashukuru, alhamdulillah, nimeamka salama, namrudishia Mungu shukran kutupa uzima na uhai, na pia mashabiki wangu nawasalimu sana, nawaambia msijali, ndio Kenya ilivyo, na Mungu akitujalia itakuwa sambamba.
Ye bwana we. Mama, umekuwa ukiona kwenye runinga, kwenye magazeti hali ilivyo nchini. Kwa kweli si taswira nzuri. Miaka 60 taifa ile halifai kuwa pale. Unaona viongozi wanajipiga kifua, kila mtu anasema mimi ni mbabe. Unaona shule zinafungwa, unaona watu wanakula risasi, watu wanakula tear gas, biashara zifunguliwi. Sijui unaweza sema nini mama, miaka yenu kulikuwa na vitu kama hivi kweli?
Hakukuwa hata kulikuwa hakuna upuuzi wowote kama huu, kwa sababu mimi husema kila kitu ni vile usema, tukae chini tueleane, kwa sababu kukiwa hakuna taaluma ya kukaa chini kuelewana, mambo huwa msege mnege, kwa sababu wewe wataka viwe vizuri na wewe wabomoa, vitakuwaje vizuri?
Ndio.
Haviwezi kuwa vizuri, manake hata wewe ukaachiwa ile nafasi kwa sasa hutatimiza. Bado watu watabeba, labda wao walibeba masufuria, wengine watabeba majembe, kwa sababu hakutawezekana. Kwa hivyo badala ya kuharibu vitu kama vile, ni kukaa chini kuelewana, kwa sababu mimi nashangaa na sisi roho zetu tuna ulafi na hatupendi mwingine akipata. Hiyo system iko Kenya, kwa sababu tukiwa na uhai na uzima, miaka 5 si mingi, hizo ni wiki 5.
Mingi kweli.
Vumilia, wacha sukume gudurumu, hata kama kulikuwa na vichechecheche hapo katikati.
Ndio.
Naye wewe ambapo ukirudi, wewe ungekuwa unatengeza, unaongoza, kusema ni kweli mimi juu ndikuwa kule kwenye kuharibika, kulikuwa hivi, je, huyu tumsupport kwende hivi, lakini mimi nitatoa macho yangu kuona zile fedha anavyoziitisha zinaingia pale panatakana, ufisadi utakuweko ama kusiweko.
Ndio.
Pale ingekuwa tu ametutetea kulikoni hivi kuharibu haribu, lakini Mungu ataleta rehema yake.
Labda kabla kuingia kwenye mduara wa Maliwaza, Bi Zainab Said, katika haya maandamano wanahabari vile vile pia wamekuwa katika mstari wa mbele kuweza kumweleza mwananchi jinsi mambo yalivyo, lakini pia nao Hawajasazwa, tear gas zimewakumba, marungu yamewapata, wengine wameweza kushikwa. Mi ni mtangazaji sana wa redio, muda mwingi huwa niko pale ndani nimejificha, si sana kwenda kule nje, lakini najua kwamba wewe ni mtangazaji wa runinga na vile vile pia ripota unakwenda kule nje. Sijui unaweza ukatuambia vipi katika pitapita zako, kazi yenu mmekuwa mkifanya vipi, challenge ambayo mmezipitia?
Sitosema kama ni challenge ama challenge kama changamoto, hapana. Nadhani ni katika kuwa kazini tu, wanahabari na polisi tuko sawa. Kule ambako kuna vurugu ndo tunaenda, na mara nyingi tunajipata tumekula tear gas ama tumepata rungu, lakini ni katika hali tu ile ya kufanya kazi na kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata taarifa na pia yale ambayo wewe Mkenya ukiwa pale nyumbani unapaswa kufahamu kuhusiana na maandamano hayo unaweza kufahamu. Lakini ndio hivyo, vituko vimetokea. Alafu wakati ule ukiwa journalist ukiwa pale nje ama mwanahabari ukiwa pale nje huwa sijui ukae upande gani, lakini mara nyingi tunaambia unakaa na upande wa polisi, lakini pia wale wananchi wakikuona huko upande huu lazima pia wewe utapata mawe, saa zingine utapata rungu, na magari mengi tu ya wanahabari yameweza kuharibiwa, tear gas watu wameweza kuipata. Lakini pia unajua ukienda kule alafu usirudi na picha editor wetu anaitwa Mr. Graham Kiro atakuuliza ulikuwa umeenda kufanya nini. Sasa lazima utakula tear gas, utapata rungu, lakini kila siku tunaambiwa hata kabla tujaondoka pale ofisini kwenda kule nje kutafuta taarifa za habari zote, tunaambiwa kwamba hakuna taarifa yoyote yenye umuhimu zaidi kuliko maisha yako. Kwa hivyo ukiwa pale nje, jaribu tunawe pia kuhakikisha kwamba usalama wako unakuja kwanza kabla ya wewe kujaribu kupata taarifa zile. Lakini ndio hivyo tena, hatuwezi kukaa tu studioni, lazima tuende kule nje tukutane na wale wa kurusha mawe, wale wa kutupa mawe pia na kutupa na maneno lakini ndio hivyo, lazima taarifa ziwafikie Wakenya.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, letu sisi kabla kuingia kwenye mduara wa Maliwaza, siku zote mimi husema na nitazidi kusema kwamba wewe kama Mkenya, wewe kama mwananchi, mwanasiasa hana manufaa yoyote katika maisha yako. Mwanasiasa hawezi kukusaidia lolote katika maisha yako mtazamaji. Yeye ni mbinafsi, anajua anachokifanya. Lakini sisi kama Wakenya, umoja, amani na upendo ndiyo ngao yetu ambayo tutaizuia maisha na maisha. Mpende jirani yako. Leo hii mimi nikipata tabu pale mtaani, sitakwenda kwa mbunge kuomba chumvi, nitamgongea jirani yangu, mboga zangu zimekosa chumvi. Leo hii nikipata tabu ya school fees, najua basari siwezi pata, na hata nikapata, mtoto wangu yuko chuo kikuu, lakini weza kapata shilingi 5,000, lakini jirani, jirani, jirani ndio kila kitu. Kwa hiyo Mkenya, mtazama Mkenya mwenzako kama msaidizi wako mwenzako. Wanasiasa watakuja, watakwenda, ndimi zao, semi zao si nzuri, watakuja watawagonganisha, lakini wao wana magari ya kifahari, wana mandege, wana maisha mazuri, lakini angalia wewe ambao unaishi katika mitaa duni, alafu kesho mtu anakuambia toka nenda karibu biashara mwenzako. Abadan katan, usifanye. Naregesha usukani kwake mwenzangu Zainab Said atakayetuongoza kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Zainab, usukani ni wako.
Na mtazamaji, naambiwa kwamba kabla ya kuanza kujadili mada ya leo mtazamaji, ambapo tunauliza je, mwanamume anapaswa kumuuliza mkewe kabla ya kumtumia mzazi wake ama jamaa zake fedha? Na ni kama huyo ambaye alileta mada hii alijua mwanamke hafai kuulizwa, lakini mwanamume lazima aulize. Mimi nikitaka kumtumia mamangu pesa, mama naona unavyoniangalia, sifai kuuliza, lakini mwanamume akitaka kumtumia mamake ama lazima aulize, manake tushakuwa wamoja, tumekuja pamoja pale, tushakuwa pale nyumbani, sisi ni wamoja. Mada hii iko kwenye mitandao yetu ya kijamii, enda changia ama tuma ujumbe wako, na tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu katika lisaa hili, takriban ikiwa ni lisaa 1:30 hadi hapo mwendo wa saa 3 tutakuwa tunakamilisha mazungumzo haya. Tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea.
Zainab.
Shukran sana mtazamaji kwa kusalia nasi. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaingia katika mduara wa Maliwaza. Mtazamaji, hii leo tunakuuliza, je, mwanamume amuulize mkewe kabla ya kumpa ama kufanya usaidizi wowote wa fedha kwa mama au ndugu zake? Mimi nasema inastahili kabisa, manake tushakuwa wamoja.
Kile kitu ambacho utafanya lazima pia mimi nijue. Kando na hilo, inamaanisha kwamba unaniheshimu na unanithamini katika ndoa hile, unathamini mchango wangu. Kwa hivyo unaamini kwamba bila Zainab hatutasonga mbele, ndio maana lazima unihusishe kwa kila kitu. Najua wengi watasema kwamba haifai, kwani pesa ni zake, ama sijui kwa nini nimwambie nikisaidia wazazi wangu, kwani yeye anazitoa hizo pesa sijui ni. Lakini wewe unajua kwamba ili ndoa yako iwe imara, ili kuwe na amani pale nyumbani, ili wewe ukifika kazini ufanye kazi kwa utaratibu na uweze kufanikiwa hata zaidi, upandishwe cheo, basi hakikisha kwamba mke wako ana furaha. Na ni vipi katika kumuhusisha kwa kila kitu? Najua mama atakataa, lakini babu, mimi naamini utaungana na mimi leo.
Mimi wajua mwanzo kidogo swali lenyewe naona kama kuna tatizo, maanake tukiuliza kwamba yafaa muulize, ina maana kwamba kuna tatizo. Sasa mimi naona mwanamke wako ni wako. Si sasa vitabu vyote mimi vyote vitabu vitukufu vyote vinasema kwamba mnapooana mnakuwa ni mwili mmoja. Sasa mwili mmoja maana yake nini? Mwili mmoja ni kwamba kuna vitu ambavyo hamwezi mkafichana, sijui, lakini inapofikia kwamba mtu hawezi akamwambia mwenzake ama mume hawezi akamuuliza mke wake kwamba hili la dharura limetokea, nahitaji kumtumia mamangu hela hizi ama dadangu, basi kunakokuwa kufichana fichana kule, basi kuna taswishi hata katika ule uhusiano na ile ndoa pia inatetereka, ile ni kama kidogo inayumba yumba. Maanake uwazi ndo kwanza penzi. Uwazi ndo penzi, kwamba mimi niko wazi, kwa sababu tukifichana fichana, lakini sisemi kwamba lazima uweke yote. Kuna mambo mengine ya mtu ambayo mtu anaweza kafanya ambayo hayawezi akayahujumu ndoa ama ule uhusiano. Anaweza kafanya mtu mwenye kivyake, kama kwa mfano kuna mtu ana maono yake, ana ndoto zake, ana vitu vyake anataka kutimiza. Kwa hivyo atakuja kumwambia mwenzake tu kama kutaka sapoti, kumuunga mkono, lakini si kwamba anamficha vitu ambavyo ni vya maana katika jamii.
Nafurahia babu, umesema kuna vitu ambavyo weza ficha, usimwambie mke wako, kama vile mama ukiamua kwenda gym, asiponiambia hakuna neno, lakini pesa lazima useme mama. Wewe cheka tu, lakini lazima niambiwe nijue zinatoka zimeingia ngapi. Kwanza hata naoneshwa, naangalia ile statement ya M-Pesa, huyu ni nani ametumiwa, huyu nani. Ndio uwajibikaji.
Hili jambo ni muhimu sana, na ndoa nyingi zimebomoka kwa sababu hakuna uwazi. Uwazi ndio mapenzi. Uwazo la kukaribiana na mke wako kwenda vile mlikwenda, na ukiona likifikia pahali pale, ni hao watu wawili walikuwa washaka kwenye mduara wao wa maisha, wakaeleana. Wewe huwezi fanya jambo kama hujanijulisha, nijulishe, tukae chini tuamue kama ni sawa ama si sawa. Na kumuuliza mke wako nisaidie huku, ni katika kujenga jamii na katika kufanya ndoa yako iwe na uzito, kwa sababu yeye kumuuliza vile aelewa, labda mama stoki yake ama pesa zake za mkono ama nini zimepungua. Kwa hivyo ni lazima amuulize mama fulani, yeye nitaka kumrushia mother 500, amwambie wakae wale, anamwambie ni sawa kumrushia, lakini hapa kuna vitu vimepungua, ama watoto, unajua mambo mengine ya shule yanakujaga kighafla, nendeni mkalete hii, nendeni mkalete hii, kunahitajika pesa dharura skuli. Kwa hivyo akimuuliza mke wake kwanza amemheshimu. Napongeza mume kama huyo, kwa sababu anataka kujenga uhusiano wao uwe dhabiti, uwe mzito. Na ukiona mume kama ule ameelewa kwamba mimi nimetosheka na nimeridhia kuwa na huyu mama watoto niko naye mke wangu, bila yeye mimi siwezi pangilia wala kupangua. Na wakati mwingi ukimwonyesha mtoto wa kike hivyo, umemfungua bongo yake ya kujua kama mume wangu anaweza kaa chini aniambie nitume kwetu hivi, je, akinipa pesa zangu za matumizi niweze kuzitumia na njia gani? Ndio pale pake pakipungua mfuko wake, na mimi niingie ndani ya nyumba nistiri, kusiwe leo kwa kunuki kitunguu, leo hatusikii harufu ya nyama, leo watoto wako ndani ya nyumba. Ni kumpa mwanamke nitaileta vipi ndio tueleane na watazamaji, kumleta mwanamke awe free kwenye ndoa na awe free na wewe mume wake, ajue kama mume wangu weza niambia ananiuliza jambo kama hili liwe, mimi ni nani ndani ya hii nyumba? Mimi si mtu ule wa kuja na kutoka. Amemwonyesha wewe ni umekuja na utaishi.
Labda kifo kitutenganishe. Lakini unapata pia na upande nyingine kama hiyo, unapata mwanaume akimuuliza mtoto wa kike jambo kama lile, amemuona hana makini ya matumizi yake. Kwa hivyo anaona asipomuuliza ajue matumizi yake ni vipi, ndiye ajue atarusha nini nyumbani, kutakuwa na aibu ndani ya nyumba, kwa sababu anakaa tu, jambo likitokea atamwambia si ulituma kwenyu pesa? Mi nifanyeje na pesa nzako, nitakwambia tuma. Kwa hivyo ndani ya nyumba kutakuwa na mshike mshike, na ndio unaona ndoa zinavunjika kwa kitu kidogo. Mimi jambo muhimu lile ninalipendelea na kusema watu wakae chini washauriane. Kila leo ukikaa chini umuhusishe mke wako na vitu vyako, vingi havipotei na vingi vitakuwa vimejulikana. Kwa mfano, kuna wanaume wengi sana wameaga dunia na mali zao nyingi tena za thamani, vitu vyao vya maana havistiri watoto wao, havistiri hata wa familia ulikuwa unaowatumia, kwa sababu wewe ulikuwa ni wasiri, una ubinafsi, vyote unaviweka hapa. Nimenunua nyumba, simwambii Zainab hiyo nyumba iko wapi. Mimi kazi yangu tu kuchukua kodi. Mza, mbona pesa zimezidi mshahara? Wewe ulikuja hapa kula na kunywa na kuvaa na kukaanga, umekosa? Kuna nini umekosa? Wanaume wengi wenye kukuuliza katika mahitaji, mtoto wa kike akimtamkia mume wake kwamba hizi pesa nyingine zinatoka wapi, akimrukia akimwambia usizungumze, nyamaza kimya, we kazi yako hapa ni fulani fulani fulani. Huo ni mwanaume mpotevu. Vingi vimepotelea. Pesa nyingi zile unaona kama katika mashirika kuweka pesa nyingi nyingi wanafanyia masherehe nini, ni pesa zetu wanadamu, wale waume wagubu wa kutaka hiki ni changu, zinabaki kule. Na wewe ukienda kama mke kuplain, utaulizwa vitu vingi ndio upate zile pesa. Unajua pin number, na death certificate. Tunakushuku kwa sababu kama wewe una marriage certificate ndio una death, mbona hakukuhusisha ujue ile pin yako? Kwa hivyo uwazi unatengeza na unajenga familia, na uwazi saa ingine unaharibika ukiwa na mke hule azingatii kuwa mke. Unaona, mke mzuri ni ule wa kuchunga na mume mzuri ni ule wa kutaka radhi. Na pia utampa mke wako heshima kubwa, na mke wako pia atakupa we heshima. Haezi kutoka kama hajamwambia mume wake, kwa sababu wewe mwenyewe utajiuliza, mi mume wangu pesa niuliza, amtumia mamake mzazi, ambaye huyo mamake mzazi kama si yeye singempata ule mume, aniuliza mimi. Kwa hivyo mimi sina ruhusa kutoka hapa kama sijamrai mume wangu, na mume wangu kunipa ruhusa, nenda bibie, lakini uchunge saa. Kwa hivyo mimi naona hii kuulizana jambo muhimu Zainab, na hasa upande wa pesa na mali. Siku yoyote kitu kikitokea, kwa sababu watu wote huwa wanaangalia macho yao, wanaangalia mke, hawaangalii mama wala baba. Saa hii tu akianguka wote watakujia kwako nyumbani. Ehe, ukisikia ni hospitali wanakuangalia tu wewe, na wao pia walikuwa wana pesa na wanapelekea, wataka kujua wewe ni mwanamke aina gani. Na pia utakuwa na heshima kwa familia. Familia watajiuliza kama mtoto wetu alikuwa na mshauri mke wake, sisi ni nani tukaanze kuingilia mali alionayo? Afadhali hii mali alionayo tukae tukimaliza hii shughuli tumuulize, ehe, mtoto wetu alikuambia aje, ana vitu vingapi, ana nini? Mi kuna mama tuko naye kwa chama, amenunua nyumba, tena nyumba ya ufahari sana kubwa. Katokea kifo cha ghafla tu, hakugonjeka. Wajua sisi Waafrika tunangoja mpaka mtu awe taabani ndiye ataanza kusema namdai Rashidi, nina ploti Mombasa. Lakini kuna saa ufika usitoe kauli, uvisemi na sasa ndio ataka kuvisema ujue. Lakini sasa mke wako akijua ni vizuri. Imagine wazazi wakaja, walikuwa na fununu kwa mtoto alinunua nyumba sijui Kitasuru sijui wapi, mke ajui Kitusuru, hiyo kizungu, na hawajui, mke hajui.
Kuitwa Kitusuru mama.
Sasa kuingia, kitu cha kwanza tu alianza kuitisha makaratasi ya hiyo nyumba. Mke akisema ajui, wameanza kumpiga. Hatujamaliza tanzia, Vita vimeingia, vurugu imekuwa huku hakufanyiki matanga. Mtoto wa kike awambia sijui wala mimi nipelekeni pale popote, na nyumba ni nawaachia, tafuteni. Mpaka ikawa watoto, nyanya ule anakuja juu, nyanya kaki na Maliwaza anabeba watoto, anaambia ikiwa pesa za mtoto wetu, mali ya mtoto wetu, wewe hutaki kutuambia. Kwa hivyo hawa watoto pia twenda nao, kwa sababu wewe hutuambii ukweli wako, hao watoto watapata shida. Dada mke naye akaondoka wa pande ya mume, akaambia twendi na watoto, huyo ana mali yote, mwachieni watoto. Sasa pale uzuri kukakuwa na rafiki yake mzuri sana, kusikia mvurugano akaja kabla wale wajatoka, akasema mimi nilikuwa naye kinwa hiyo nyumba na mabarua ni mimi niko nayo. Unaona hatari ya kukosa kuwa muwazi. Mabarua yako na rafiki, sio familia, sio wazazi, sio mke. Mke anaingia kwenye shida hazijui mwanzo wala mwisho, na hajui pia ye pali ataanzia na hao watoto, maana alikuwa purupushwa. Sasa dada ashakujajua, mwambia mama, sisi haturudi reserve na hao watoto, huyu ndiye atatoka kwa hii nyumba. Sasa unaona Zainab, ukweli ni mzuri na unatengeza. Kama urafiki hakuwa mtu wa busara na kuogopa kula riba ama kuogopa kula haramu, kwa sababu aliona akichukua kitu kama kile atakuwa ameleta maafa makubwa sana, atamkosesha rafiki yake pale yuko usingizi, watoto wale wameachwa wataathirika, mke ataathirika, wazazi watakufa wakiwa na jambo moyoni kuhusu mke. Kwa hivyo mimi napenda watu wakiulizana, mkiwa mume na mke.
Wajua Zainab, kuna mambo anayataja Maliwaza. Unajua uwazi, watu hawajajua kwamba vitu vidogo vidogo katika uhusiano vile vile tunavyoviona kama vidogo vidogo ndivyo vinavyojenga uhusiano, ndivyo vinavyojenga ndoa.
Kama pini ya M-Pesa.
Kwa mfano kama kwa mfano kupenda tu watoto tu wako. Unajua watu wengi huona kama kupenda tu watoto ni kitu jambo dogo sana, kwamba unaweza ukapenda watoto. Watu wengi hawapendi watoto. Ama kwa mfano anaingia nyumbani mwanamume hawezi atakapakata mwanawe nini, yani anakuwa kama kidogo watoto ni wa mama. Hilo huudhi sana mwanamke. Mwanamke kutaka kujua vitu vidogo kama kwenu tu vidogo vidogo, mke wangu ajua leo nitaondoka nitakwenda mahala fulani, hicho hicho tu ana huyu bwana wazi, mke wangu kazini tumepewa kazi kama yani hivi vitu vidogo vidogo.
Naam,
Mke wangu ajua sasa mshahara kidogo. Watu wengi wanakosa kueleza kwa sababu gani na kuhofia huyu mwanamke nikimwonyesha siri zangu huyu atakuja kunigeuka. Kuna kasumba fulani ama msemo fulani unaenea miongoni mwa wanaume fulani kwamba mwanamke usije ukamwonyesha siri zako zote, mwanamke mfiche mfiche. Na hata wengine wanatumia hata vitabu vitakatifu. Mfano Ibrahimu alipotaka kwenda kumtoa mwanawe kama sadaka, akaona wanasema kwamba hakumwambia mkewe Sarai, kwamba angemwambia huyu angemkataza, na angemkataza basi huyu angetekeleza lile jukumu ambalo Mwenyezi Mungu atakafanya. Sasa wanasema sasa hivyo ina maana kwamba mwanamke tusiweze kumweleza mambo yote, unamficha ficha, maana ukimweleza mwanamke atakuja kukuharibia. Kwa hivyo ndo watu napata wanaficha ficha zile siri, hata kama alivyosema Pin. Siku moja kuna kisa kimoja, hiki kisa kimetokea kama alivyosema, jamaa mgonjwa kabisa, mahututi wa kufa, hamna mtu yoyote pale na nini yuko pale, ATM yuko pale, lakini mwanamke hangeweza kwenda kutoa zile hela. Kwa nini? Hajui, mpaka amuite nani?
hajui.
Rafiki yake. Kisa kweli amuite rafiki yake aje ndo aende kumtolea. Mke wako yupo. Ona kile sasa kinaleta ile mwanamke kujihisi kwamba sasa mimi mkewe vipi kama vitu vidogo hanaambii? Kwa sababu hivyo vitu vidogo ndio vinafanya mwanamke anafurahia. Hata kama kuja tu kumpa auni, pengine mwanamke anapiga deki, ukaja tu kusema ah, mama leo nakuona unapiga deki kidogo, wasogeza tu, mke anaona kama hii inajenga. Sasa ule uwazi ndo unakuwa ni kiunganisho. Watu wanafikiri kwamba mambo makubwa, nimjengee nyumba, nimnunulie gari, ndo mwanamke basi anate asogee karibu. Hapana, ni ule uwazi wa mambo madogo madogo. Inapotokea kwamba mtu hawezi akamwambia mkewe kwamba nataka nikamtumia kakangu hela ama mamangu ama dadangu, ni kwa sababu pengine huyu mwanamke kuna vile anamchukulia mamake. Sasa jamaa, sasa mama mkwe, unajua kuna kule kutopenda mama mkwe. Mama mkwe simpendi.
Sasa huyu bwana anaona sasa kama ampendi mamangu lani nimwambie?
Na nimwambie.
Si basi nitafanya mimi, nitafanya kisiri. Kwa hivyo atamtumia mamake hela kisiri. Pengine hataki awasaidie dadake, watoto wao hataki wasaidie. Kwa hivyo huyu atafanya kisiri. Lakini wakati ambapo mwanamke ameolewa katika jamii fulani, amekuwa ni jamii hiyo. Kwa hivyo kuna vitu lazima ahusike kujua, kwa sababu yeye mwanamke amekuja kuijenga ile jamii, si kuibomoa. Sasa unapomnyima siri, unapomficha mambo mengi, basi hutaki aijenge ile jamii, basi atabomoa. Mwanamke atabomoa. Na mwanamke kati ya mwanamke na mwanamume, mtu ambaye anaweza kufanya jamii ikabomoka mara moja si mume, mwanamke.
Naam.
Anaweza huyo.
Babu, Zainab na mama, kama nilivyotangulia kusema kwamba nyinyi watatu ni majaji, mimi ni hakimu, na nikatangulia kusema kwamba katika maamuzi yoyote lazima kusiwe na wote upande mmoja ama wote upande mwingine, lazima kutakuwa na tofauti kidogo.
Kidogo.
So mi kidogo nitaomba kauli zangu zikinzane na kauli zenu, lakini kila mmoja ana uhuru wa maoni yake.
Naam.
Hakuna kitu kizuri kama ndoa, na siku zote mimi husema kwamba ndoa ni familia mbili kuja pamoja. Wengi kama mnavyosema kwamba huwa hawatathmini kwamba ndoa si wewe na mkeo peke yake na kile Mwenyezi Mungu atakachowajalia, lakini ndoa, mimi Mama Liwaza nikioa kwako, wewe ni part of me, wewe ukiwa mwanao akiolewa kwetu pia familia yenu.
Peke yake, naam. Yes.
Kwa hiyo mimi, wewe ni familia yangu, mimi ni familia yako.
Kwa
Lakini turudi katika muktadha, mmeweza kuzungumzia masuala mazuri na mama na babu na Zainab. Nitakubaliana na nyinyi kwamba hata katika vitabu vitakatifu mume ana haki ya kuweza kumshauri mkewe.
Mke wake.
Mume ana haki ya kuweza kuwa wazi na mke wake.
Naam.
Mimi Maliwaza usinione hivi, mimi sinyimi mtu pin namba, mimi sinyimi mtu lolote, kitakachokukuta shauri yako, lakini mimi nakupa kama mpesa kato ukibu, utajua mwenyewe na Mungu wako, kwa sababu haya maisha ya dunia mafupi.
Yako, na shida zako. Ni kweli.
Na sisi huwa kuna aya katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema iogopeni siku ambayo kila kitu kitawekwa wazi, na Mwenyezi Mungu hakuna hata mtu mmoja atamdhulumu nafsi yake.
Ni kweli.
So saizi twaficha ficha, lakini twasahau kesho tu tuenda kwenye futi 6, kila kitu kitakuja kwa wazi. Lakini mama na babu na Zainab, mimi nataka kukuambia kitu kimoja kwamba huyu ni mke wangu. Kwanza mimi nina jukumu la kuweza kumlinda, kumhifadhi, kumwangalia, kwa sababu kule kwao hakuna kitu alichokosa. Alikuwa na haki ya kukaa kule kwao, lakini kwa nini akaja kwangu ili tuweze kuwa pamoja, tupate kizazi?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi sharti mke wangu kwanza avae vizuri. Ni lazima mimi kama mume nihakikishe kwamba mke wangu anapata matibabu, nihakikishe kwamba si tu kwamba tunamnunulia kila kitu namweka. Mwanzo mimi sina tabia ya kwenda sokoni, sina hiyo tabia. Labda tu bahati mbaya mpite pale, ni sawa mume umeenda sokoni, kama alivyosema mapenzi ni vitu vidogo vidogo tu, umpata kitu mpelekee mke wako, lakini mimi mke, pesa hizo mke wangu kafanye kumpungua nini hichi naongeza.
Utakuwa umemnyima starehe yake vidogo vidogo.
Lakini suala la kwamba mimi nina mamangu mzazi na babangu mzazi na ndugu zangu ambao ni damu moja, na haki ya kuweza kuangalia. Na Maliwaza na babu mtakubaliana na mimi kwamba katika maisha ya kileo yuko mtu katika familia ambaye anaitwa breadwinner. Ndiyo tuweza kuwa tumezaliwa watu 7, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia kwamba mimi peke yake ndo amenipiga tochi, ndugu zangu wahangaika. Kwa hiyo sitasubiri mke wangu, licha ya kwamba namheshimu, namshauri, nampa haki zote zinastahili, lakini wallahi na naapa mbele ya runinga, mimi sitashauri mke wangu kuangalia ndugu yangu na mamangu ama naza. Hilo sifanyi, ni jukumu langu, ile ni mama kwake, mimi ni mtoto, sihitaji kumshauri mke wangu kumsaidia mamangu.
Mama, waona ndo waume wa karne
Lakini
Na mimi nasema ukweli
hii.
ngoja, na ni sawa, maoni yake ni bora pia vile alivyo, lakini huoni yanaleta utata tukiangalia.
na ni maoni yangu. Utata wa jana wapi?
Ngoja nikwambie mtoto wangu, kuja tu polepole. Hii ni dunia. Leo hii kama wewe hauko wazi na mke wako, ule mwajifunika duve moja, wewe utakuwa na uwazi na nani?
Uwazi dhidi ya mamangu mzazi.
Ngoja ule
So umemwacha mamako, umekuja kuishi na mkeo jamani.
nyamaza, ngoja nikwambie, sio kumwacha hata uje uishi naye. Kwanza hiyo ndio zogo lingine kabisa. Zainab, mpatie huo mamako nafasi yake, na wewe kuwa na nafasi yako. Hakuna siku mtakwaruzana, kwa sababu wewe una mume wako vile anakubeba. Ndio Rashid hapa wanasema vitu vidogo vidogo, yeye anasema usimwambie mke wako, lakini hivyo vitu vidogo vidogo unamjuza mke wako ndio zinafanya apende zaidi familia yako. Mwenyewe pia atakuwa akikukumbusha, mbona umemsahau mama, sijakusikia. Hebu mfanyie kama hii maandamano anakuja, hebu mtilie unga, mtumie, umpelekee, kwa sababu vile wewe uko free na mali yako, sio uwe free tu Na mfuko wako ukasahau kuna mke. Huu mke ahitaji pia mazungumzo ya kuambiwa. Leo hii angalia adhaba kubwa, shida kubwa, watoto tunawapa tabu wale wamezaliwa kwa sababu hatuna uwazi. Leo hii Zainab, mume wako akwambia anakwenda wapi, anatoka anakwenda, hii ni dunia, anapata accident. Wewe unangoja arudi arudi, hujui.
Kumbe
Siku ya kwanza pili ndio unaanza kumtafuta mume wako. Ukifika akapata accident na gari yake mwenyewe, bahati mbaya akafariki. Hajakwambia kule alikuwa akienda. Zainab, niambie wewe, kitambo umpate huu mume wako utampata wapi? Kama alikuwa anakwenda Mombasa kwa sababu hana uwezo uwazi.
Mama, hilo sikatai, hilo ni kosa.
Ngoja twende nikumalizie.
Niko hapa pa mzazi na ndugu, niko hapa pa mzazi na ndugu, hatuko kwa mume na mke.
Na nikosa ndipo naja. Oh.
Mama mzazi, twende kwa mzazi.
Tulia, tulia, tulia Rashid. Sasa ndio kwa huyo mzazi unayempelekea pesa, unajenga ndio uzuri wa kuwa mtoto na kukulea mtoto na mtoto akakua. Unaona, umemjaza mamako mzazi uzuri wote, ukasahau kuna bibi ataka ajazwe uzuri. Kwende wewe unakaa, wazazi wasikie huyu alipata accident, wanakuja wataanza kuuliza nani
mke
na mke atabeba lawama ama atabeba
mi nitasema sijui, akitoka kila siku huwa aniambii.
na hujui. Na kweli umesema ukweli, hujui kwa sababu ya ubinafsi. Huu haki katika ndoa hautakikani ukose. Japo Rashid asema mama wa mtu ni wa mtu, kila mtu apenda mamake, na yeye yuko pale akikuonesha uzuri. Leo Zainab ni raundi ya mama na mtumania hiki. Aya, tukae tu, akae waume bora, waume wenye kujua ndoa ni nini. Akae siku mbili ajue nilitumana kanga na mke wangu amenyamaza kwa sababu mimi umuambie uwazi. Anategea, aleti fujo, nyumba iko nzuri. Zainab ataleta shida ati oh, mamako leo limpelekea anuna kuwekee mgongo akose kukaanga, kwa sababu yajua mume wangu ana uwazi. Lazima pia atamfanyia mamangu, anapeleka basi, ambia Zainab, hata saa ingine amwambii, aje anamwambia mimi natoka nyumbani nimempelekea pia mamako vitu fulani fulani. Hiyo ndoa kuvunjika ni ngumu, kwa sababu wewe umemwonyesha huyu mtoto wa kike umempenda, uzuri wake, wazazi wake, roho yako, uwe na uwazi. Na wanawake wengi wale wamejenga nyumba zao wakafaulu. Hata mume akitoka kazini hakuna cha mume atetereke, watu wamuone amekuwa hayawani, kwa sababu weka siri. Siku kitaumana, mke naye atajua ulikuwa unaweka siri. Agura hata wasikie siku ya pili ameolewa, mpaka unashangaa huyu ameoa kwa sababu mimi nimekuwa, kwa sababu alikuwa hana uwazi.
Tatua mwenyewe.
Wewe utachukulia tu afutwa kazi, hatuna nini, hatuna nini. Kwa hivyo alikuwa na mastare yake, ndiye alikuwa na mbili. Lakini mume wako mkikaa naye chini akwambie Zaina, hii tunafanyia hii, hii tunafanyia hii, hizi ni za wazazi wetu, sio wazazi wake, wazazi wetu. Tena awe mwanaume mwenye makini kabisa, ana divide. Mamake Zainabu akipata kiatu, mamake Rashid apata kiatu. Pale kutakuwa hakuna ugomvi. Radhi za wazazi mtapata, radhi zenyu ndani ya nyumba mtapata, na watoto wenyu wataishi maisha mazuri. Unaona, ndoa nyingi ukishangaa zinaharibikia nini? Ukweli peke yake, mume kuwa na ubinafsi, ndoa zinavurugika sana.
Mama, sikatai hayo yote unayazungumza mamangu mzazi, 100% tik. Kuna ile emoji yasema yote yako sawa, sijui nini sijui nini. Sasa mama, mimi ni mwanamume wa vipi ndani ya nyumba na mwanamke natoka na nisimwambie,
Pengine
Hakuna
nitakuwa ni mwanamke wa vipi? Lakini ngoja kidogo babu, swala langu linakuja pale.
niseme hili.
Mamangu, we ni mamangu mlezi, umenizaa.
Sawa sawa
Yaani mama uko kule mashinani, mimi mwambie mke wangu
huko. Yes. Na kwa nini ulioa Rashid? Basi wewe utakuwa haukuwa tayari kuoa.
mama, yani wewe wala chumvi kule, nsubiri ruhusa
Hakuwa tayari mama kabisa. Hebu tumsikie babu.
Si ruhusa huyu.
nkuletee kuku.
Ngoja nikwambie, tumelichukua makosa. Ngoja Zainabu hapa nimwambie Rashid, tumelichukua makosa. Wanaume wengi, mfano na Rashid, amechukulia kumwambia, kumwomba mke wake maarifa, anaona wewe wewe ni
Namuomba nini na mimi ndio kichwa?
We ni kichwa lakini kuna shingo.
kichwa na mke ni shingo, na kichwa
Maamuzi ni yangu, shingo ya za chinjwa wakati wote.
na Na ngoja nikwambie naye kichwa, ngoja nikwambie Rashid.
Na kichwa kina supu nzuri.
Ngoja basi nikwambie, kichwa hakizunguki bila shingo. Jiangalie hapa. Mimi ngikuangalia nazungusha.
Mimi nakuangalia na sizungushi.
Utazungusha. Sasa hivi hatuendi hata sekunde uta. Kwa hivyo Mungu ametupa mfano. Unajua vitu vingine si lazima tusome ama tuambiwe. Vitu vingine tunataka tuvilete kisisi, ndio tukapewa akili na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu pale si pazuri, jitengezee pawe pazuri. Ndipo hapa ametuambia watunzeni wake zenu, wasihangaike, yani wasikose mahitaji yao, wasikose upendo wenu, wasikose radhi zenu.
Ehe.
Jiulize kwa nini wasikose radhi zenu? Kwa sababu ya mume kuwa na uwazi. Mume akiwa na uwazi, nyumba tayari ina radhi.
Isipokuwa itaporomoka mama. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi babu akasiaka atakuwa. Unajua kuna watu kwanza wanaume wa karne hii wanasema kwamba akimwambia Zainab amenunua nyumba Kileleshwa, ana nyingine huko Mlolongo, kuna nyingine hapa Nairobi, Zainab atamuua, baki na hiyo mali.
Naam. Ah.
Hayo ni baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji usiende mbali. Ni saa 2 zimekatika dakika 4. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha, na sasa tuko kwenye mduara wa maliwaza. Tunauliza, je, mwanamume aulize ruhusa kwa mkewe ambaye anampenda, ambaye alimuoa, akamlipia mahari, akamleta pale nyumbani, amemzalia mpaka na watoto warembo warembo, ruhusa kabla ya kumpa mamake pesa, ambaye usisahau mamake pia alimzaa na kumlea na pengine pia kumsomesha. Sasa kwenye ukurasa wa Facebook Nicodemus Mugonga anasema no, lakini anapaswa kumjulisha, si kuuliza ruhusa, ni kumjulisha tu kwamba mimi nitakuwa natuma pesa, jaribu uone. Alafu Mark Omolo anasema la hasha, yani wamekataa kabisa. Ben Carson Sina anasema haiwezekani. Alafu kuna Rehan Olemarika anauliza mumesema rada hii wiki ni gani KBC? Rada ni kuwatch KBC tu na kuchangia mada. Mwingine hapa anauliza Winsa Cheropa anasema hamna haja, kwani kuwa kuna maamuzi mengine mke hahitaji kujua, italeta mvutano baina ya wanandoa, wivu na hata ugomvi. Maamuzi ya mme yabakie na mme ili kulinda ndoa yake. Anasema anatizama kutoka Chebwek, ni Mount Elgon. Inatazama.
Kuna jumbe pia upande wa kwangu mtazamaji, asanteni sana kwa jumbe ambazo zinashuka. Kumbuka ukurasa wetu ni KBC Channel 1 TV, nenda pale utamwona Maliwaza yapendeza, Zainab Mwamkondo na Babu, alafu kuna mada pale uachilie, na kuna jumbe kadha wa kadha. Eliud Sichangi anasema kuna miradi pengine inahitajika kufanywa, ni vizuri kushiriki kabla kuanza, lakini kuna mambo muhimu, mfano chakula, ugonjwa, wazazi wapewe bila masharti yoyote. Mwingine anaitwa Dunstan Tong anasema unbelievable. Yes, kuomba ruhusa ni lazima ili kuzuia malumbano kwa nyumba, juu mwanamke anaweza fikiria mwanamume ako na mpango wa kando anaisaidia pesa. Parents as our first priority when it comes to assistance. Mwingine hapa anaitwa Pitonton Muyakas. Majina jamani haya. Anasema kwangu si lazima kuomba ruhusa kutoka kwa bibi ili kusaidia wazazi wangu, ndugu zangu, hizo ni roho zangu. Okay. Abdil Aziz Mahmud Abbas anasema natazama nikiwa Kaloleni Kilifi, sio sahihi, I'm the head of the family. Tutazidi kusoma jumbe kadiri zinavyoshuka.
Head of family kweli, head of family babu. Wanasema kwamba wakituambia kwamba wana nusu milioni kwenye benki na watupe ile pin ya M-Pesa ama na ile pin ya benki, tutakwenda kutoa hizo pesa tuzitumie vibaya. Wengine pia wanakwenda wanavuka mipaka zaidi, wanasema tutawaua. Kwa nini nikuue wakati ni mimi nilichagua kuolewa na wewe?
Wajua Mwamkondo amezua na ni vizuri akazua, na wakati ambapo sheria inakuwa katika ndoa, unajua ndoa yataka mnapendana. Sheria ya ndoa mimi kwangu huwa moja tu, ni upendo. Maanake kukiwa na upendo, kila sheria zote zinakaa kama zinayeyuka.
Hazipo. Maanake kukuwa na upendo, hata kukuwa na makosa, mnapoyatatua mnazingatia kwamba twapendana. Ilo la kwa la msingi sana. Hata kama mnalumbana, mnagombana, lakini mnapojua kwamba sisi twapendana licha ya kwamba kuna tofauti, basi hapo mtakuwa mnasuluhisha mambo vizuri. Lakini ikiwa kwamba kuna sheria ya lazima, lazima mimi niambiwe, nisipoambiwa jambo basi hapa pakaliki. Lazima mimi nijue hela za kwenda wapi. Waona, ule ni ukiritimba. Maanake sasa ukiritimba unapokuwa mahali, mtu mmoja atakuwa sasa ndo mwenye nguvu kuliko mwingine, hakuna kule kusawazisha. Sasa ikiwa mwanamke atasema mimi lazima, huwezi fanya lolote bila, inataka kwamba nikikwambia nakwambia kwa sababu nakupenda, si kwa sababu nalazimishwa, si kwa sababu ni sheria, si kwa sababu nisipofanya hivyo basi utagura, si kwa sababu nisipofanya hivyo basi utaniachia watoto, utanipa talaka na kadhalika. Maanake kunapokuwa na jambo la lazima, basi unakuwa ni kama mzigo. Watu wengi hawapendi kulazimishwa. Ndio maana yake hata watu huvunja sheria za Mwenyezi Mungu, maana yake wanaogopa kuzitii kwa sababu wanaona kama Mwenyezi Mungu analazimisha, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu analazimisha, anazisema. Kupokea kwetu zile sheria ndiko kunatufanya kama tunaona tunalazimisha. Lakini binadamu kwa binadamu ana mume hawezi nilazimisha, hususan kizazi chetu. Hata nilazimisha namna gani? Kwa hivyo nafikiri Mwamkondo anavyosema kwamba mimi sitamuuliza mke ninapotaka kumsaidia mamangu ama kakangu ama mtu yote, hapo mimi nafikiri kama kuna uhuru wa mapenzi, kwamba kuna freedom, nikimweleza mama na hata kama sikumuuliza mke wangu, mke wangu hataona vibaya. Waona, kuna hilo. Mke hata yani kuna mazingira kama yale.
Iweza siseme, lakini ameona vibaya. Wewe utaona tu makofi, watoto wanatandikwa pale nyumbani.
Sasa hapo ndo tunasema ikiwa ataona vibaya na asiseme, basi sasa ana unafiki, na unafiki pia si mzuri katika ndoa. Sababu jambo kama alikupendezi, kama unampenda mwenzako unalisema. Tuambizane ukweli kwa mapenzi. Nakwambia ukweli tu, lakini nakupenda. Si kama nakwambia ukweli nakuchukia, hapana. Nasema nakupenda. Kama umeniudhi, nakwambia mke wangu hapo ushaniudhi. Lakini sisemi kwa sababu nakuchukia, nasema ili kwamba usije ukafanya hivi, maana ukifanya hivi unahatarisha penzi. Waona? Sasa hapo hivi inakuwa. Kwa hivyo mimi nikiwa najua mke wangu namuelewa, hataona vibaya kama nikimsaidia mamangu, hataona vibaya kama nikimsaidia kakangu bila kumuuliza, nitawasaidia. Lakini nije baadaye nimfahamishe, wajua kwamba leo mama ghafla binivu, mama akanipigia simu akaniambia yuko hivi, nilikuwa na hela kama hizi nikampa samahani, nimempatia hizi. Nikasema sawa, ulimsaidia. Lakini kama nitakuja kumwambia sema mbona huku niuliza mwanzo, unajua kuna matatizo hapo nyumbani tutaka tuyarekebisha, na wewe unatuma tuma pesa bila kuniambia, basi ujue kuna tatizo. Basi hapa kuna ni lazima nijue. Usilazimishe kufahamishwa, wacha ufahamishwe kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiari.
Lakini ikiwa kwamba utalazimishwa kuambiwa jambo, basi si mapenzi. Hapa kuna hali ya kulazimu. Lakini mimi langu nasema mke yafaa uwe mwazi kwake kwa vitu.
Babu, hapo umesema dharura mama, kama mimi sijamsikia. Umesema dharura. Unajua kuna kuwa ile pengine uko kazini, kumetokea mama pengine pale nyumbani pengine alikuwa anatembea kijiti kikamkwaa. Sasa ni dharura.
Naam.
Hilo kwangu hata mimi nitaona halina shida. Lakini kwa mfano tumepanga kila mwisho wa mwezi tutatuma kiasi fulani cha pesa. Lazima hilo nijue. Lazima tushauriane.
Pesa nzangu nzako.
Ngoja
Zako ni zangu na zangu ni zangu, usisahau tukishaoana.
Zainabu umekuja vizuri, ngoja nikwambie. Na mimi watu wanajua sheria za ndoa,
Mama, hebu wakumbushe.
watu wanajua sheria za ndoa na watu wanajua kwa nini ulioa. Lazima Zainabu ujue sheria za ndoa. Sheria za ndoa, hujamleta mtoto wa kike akawa kama mfungwa, ama akijua jambo lako atakuadhiri. Au wanawake wenye hizo kasumba ni wale hawana damu za kuolewa. Ndio atukisikia mume wako ana manyumba, utaenda katika hizo nyumba sijui umnyonge ubaki nazo, na hutabaki nazo wewe. Ni wewe utakuwa umemwondoa mume wako duniani, maana mna watoto, hizo zitaliwa tena. Mungu ni mtu wa kuangalia na kulipa kila leo, ataangalia wewe ulimtoa mume wako duniani kwa dhulma, kwa sababu mimi nimempa riziki ya nyumba na una watoto naye, zile vitu vyote vitakuishia kwako, vitarudi kwa watoto. Utakuwa kila leo una dhiki na shida chungu mzima. Shida zenyewe utakuwa nazo Zainabu kihivi.
Kila ukitaka kufanya jambo tatizo linatokea. Zile pesa ulikuwa unamtoa mtoto wa wenyewe roho ndio zistare, huzistare, unachukua unakuja kumaliza lile tatizo. Ujakaa hivi unarudi nyumbani mtoto ashaugua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe, kwa sababu wewe hukutimiza lengo la ndoa, wewe ulitimiza ndoa la tamaa. Kwa hivyo cha Rashid kama anasema ni chake, ni chako, ndio mkenda mkafunga ndoa. Ndio mwisho pale mnaambiwa kwenye ndoa mnasema kifo kitawatenganisha. Maana kusema kifo kitawatenganisha, kwa vile wewe umeridhia kuwa katika ndoa na mume wako ameridhia katika ndoa, muwe pamoja. Nini sasa nyinyi mwafichana? Ikiwa mwaoga pamoja, mwalala pamoja, nini kingine mwafichana? Na huko ndio tungesema tufichane. Hizi pesa ni za msimu, uje nazikesha, wacha nitengeze mareji yangu iwe nzuri.
Ni kweli.
Zainab nimpe heshima mpaka mwenyewe awe bibi tosha, asiwe hawa mabibi wake wa kurandaranda, wake wa kuzaa nje, walete watoto ndani ya nyumba. Wanaume wengi wanazaa watoto, ukiangalia sio wao, kwa sababu ya kuwa na gubu gubu ndani ya moyo wao na kuwa hawana uwazi kumwonyesha bibi yako chochote. Wewe maradhi, ndakushughulikia mpaka dakika mwisho, watoto nitawalea, wazazi wako nitawaenzi kwa mapenzi yote, kwa sababu wamekuzaa nikakupata wewe. Ukimfikisha pale mke naye mke hata atasahau wazazi wake, itakuwa kila leo anakukumbusha, be hizi zenyu mwaitana siku hizi zenu, be umemjulia mama leo? Oh, sijamjulia. Mpaka unaona mnagombana na mume wako kwa sababu ya familia yake, kwa sababu amekupenda.
Ya mamake. Lakini kama aniambii hata simkumbushi.
Asipokuambia utakuwa na gubu.
Hata nikisikia naugua na nyamaza tu mwenyewe ujitambulie.
Wacha kunyamaza Zainabu. Kwanza sasa ndio wamwombea afe, upumue, kwa sababu kila leo najua mwanamke ni mtu akili yake kabla hajafanya kitu afikirii. Tuliumbwa hivyo sisi, hufanya kikiharibika ndio tukajuta wanawake. Hata ningemwambia Zainab nisaidie pale, lakini maji akishamweka azoleki. Oh, heri ningesema nisaidike, lakini umekifanya mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Wewe uko katika ndoa ambayo ile haina freedom na wewe. Kwa hivyo mume wako kila leo unawaza, kwa sababu huoni pesa yake, kwa sababu wewe unamuona mamake tu yuko smart na ujui kule kimetoka. Kama Rashid vile alikuja akasema we ndio breadwinner mmoja. Kwa hivyo tayari mimi mke nitajua tu ni pesa za Rashid bila hata yeye kuniambia. Alafu ukae saa ingine mamako kuna matatizo tokea ghafla, mamako anahitaji usaidizi, umwambie Rashid ajivutevute kidogo, ama aseme wacha nitamtafutia pesa. Wewe tayari ushaweka Rashid ana sketi nje zile za kurandaranda. Kwa hivyo pesa yake nyingi anatumia wapi? Pale. Na ambapo unaona hakuna, ye yuko sawa, lakini utaleta ile dhana kwa sababu hana ukweli, hana mambo kuweka juu ya meza. Leo Zainab kama ni bando unga nampelekea mamangu, na we mamako tukikaa tukifanya mambo yetu kidogo tampelekea. Hata mume mzuri anaanza kwa mamako, ndio siku ukikosa unapata mpaka mzazi wako anamtetea Rashid. Mwishaenda kesi ukaona umegeuka ukawa peke yako, na huu ni mamako amekuzaa, huu ni babako amekuzaa, kuna ndugu zako wote wakakugeuka. Zainabu ni mnafiki, ni nini ufanyiwi? Kwa sababu wao wanaona. Ni nini wewe uambiwi? Kwa nini unasema Rashid ni mbaya kama anatustiri sisi, si wake? Sisi tu ni wazazi, ama sisi ni madada zako na ndugu zangu. Kwa nini we Zainabu unakuja hapa kulalamika? Na labda unalalamikia ukweli, lakini vile Rashid amewashika wale wazazi na ukweli wake kukwambia Zainabu, watakaje, tufanyeje? Ukifika kwa mama atajitetea. Hebu muulizeni, atajitetea na amna anasema ukweli.
Lakini hatashinda.
Hebu muulizeni Zainabu kakosa nini? Hebu muulizeni mke wangu mpaka ndururu yangu ya mwisho nikitoa anajua pale pale imekwenda. Zainabu ukiulizwa, kwa sababu pale hakuna tena tu, vile si ujipenda wanawake. Alikuwa akiniambia atakaje, nimfanyeje, nimlipe.
Ehe, babu naona kuna kauli na
Tena amuuliza Rashid, watakaje, nikulipe? Na uwezi, kwa sababu unajua kila kitu tunasahau kuna Mungu.
Na anaona, na kuna Mungu ana madili yale. Sisi ukiwa mke na mume vile unatakana uende, sio uona kwenda kinyume ya mke wako, kinyume cha mume wako ni makosa. Hata katika dini unaambua mwambie hata kama ulikosa. Unaona mwanaume wa kusema ukweli Zainab, hata ukimfumania wewe mtoto wa kike kama hujachukua jambo lolote unazungusha kichwa, ni yeye.
Mama hapo ni tofauti. Mama hapo kwa kufumaniwa ni tofauti watatu.
Ngoja nikwambie, wajua kwa nini? Vile Rashid amekushika, amekuenzi, anakupa penzi lake lote, pesa zake wewe unajua vile kumekuwa mpaka utamuona ni punguani. Zainab, itafika pahali mpaka uulize ni Rashid ule najua ama amebadilishwa, kwa sababu vile amekuenzi na vile amekuweka hapa. Sasa wewe utashindwa, hatujakosana, hajaninyima, sijamkosea, wazazi anaanga ni nini kimekuwa mpaka Zainabu hata utauliza, utarudi nyumbani.
Babu.
Rashid akija akilalamika, we mwenyewe utajitoa pale Zainabu, hata umwambie mume wangu, ni nini kile mimi sikufanyii? Ni nini kile wewe unataka kwangu nimeshindwa kukufanyia? Hata kama ndiko sijui mume wangu ungeniambia, lakini sikwenda kuniadhirisha kwenda nje pale. Hata akikwambia Zainab nisamee, unafikiri utamjibu ndio ama hapana? Utaingia chumbani kulia, kwa sababu utakuwa ile picha Rashid uliweka sio ile picha Rashid umeona, ni picha tofauti, na ni ukweli.
Mimi nilie.
Wajua
Ulie, utalia Zainab, dakika mwisho amekujulia kupe nafasi ulie, arudi akwambie nisamee, sirudi tena, na nakuapia nikirudi tena, na wewe utakuwa kama umemfunga, nakuapia nikirudi tena nifanye vile wataka mke wangu. Ae, na unaona hiyo ni mapenzi ya ukweli kabisa.
Babu. Unakubaliana na mama?
Ukweli Zainab, ukweli si pesa. Usiweke ukweli kwa pesa. Unaweza kuwa huna na mume wako amekung'ang'ania hata watu mpaka asema huyu Rashid alimroga Zainab. Hakuna kurogwa, uwazi, ukweli na penzi lake. Akija ndani ya nyumba akwambia Zainab, leo hamna maziwa, chai ya rangi. Ah, mume wangu kuna nini? Sina tangawizi, tatia tangawizi ili tunywe, nani atajua? Na sisi tuko nyumbani, nani tukipita njiani atajua ndani ya tumbo tumekunywa chai ya rangi? Ukitoka mwambie ah, leo basi kitoweo hamna, tuna mboga tupo. Hata kwa mume wangu ukiwa navyo tunakula tunakunywa, sioni mimi cha kuniudhi ama kuona tatizo.
Hayo, lakini mama
Hata utauliza mpaka watoto na watoto watasapoti mpaka babao. Ni kweli dadi akiwa nao, mam, tunakula, tengeza ile familia inakuwa ngangari, inakuwa lile pendo na penzi limeiva, si penzi la kuja hata kubomoka, inakuwa hata nyinyi kuachana ni ngumu
Babu, mama anasema kwamba yule ambaye atajenga ile nyumba yake kikamilifu mwanamke ni yule ambaye amehusishwa zaidi.
sana.
Lakini kuna visa vingi watu huhadithia. Utapata mtu anasema bwana alifanya kila kitu, akamfanyia kila kitu, hata kwambia huyu, ushasikia hadithi kwamba ule mwanamke mimi nilimpeleka shuleni, eh?
Akasoma akampata.
Akasoma akamaliza akafanya kila kitu, lakini unakumbuka ule jamaa aliyeimba ule Mwamburi ule. Ule wimbo alioimba, akampeleka mke Japani, akafanya akauza shamba na kila kitu, akampeleka Japani, akawa amefanya kila kitu, lakini mke akampata mchumba mwingine. Mimi naona kufanya kila kitu, kumfanyia mtu kila kitu hakitaweza kustirisha ndoa kwa kiwango fulani, kwa sababu kuna watu hata ukiwafanyia nini mitazamo yao, alafu kuna utu wa ndani usioonekana. Kuna watu wana choyo fulani, tabia zao, ana choyo tu fulani. Malezi ya watu pia huathiri watu. Kama watu hawezi wakawa kwamba wameshauriwa na wakabadilisha mienendo na tabia wakiingia katika ndoa, sababu mtu anaweza kaingia katika ndoa na tabia na malezi ya kwao na mtazamo wa kwao. Hata katika kule kuambizana siri kwamba nimuulize mke wangu, nimwambie mke wangu jambo fulani. Kuna watu katika tamaduni zao wameambiwa na mawapishwa kwamba usimwambie mwanamke lolote, usimpe mke siri. Mfano, nichukue mfano kama ndugu zetu wa Rift Valley, hususan wa Kalenjin. Mimi tumewakule, ndugu zangu wamewakule, lakini kuna huu msemo kwamba mwanamke na mtoto ni sawa. Ukimpata mwanaume ukimsalimia hujambo, Anakuambia si jambo. Nyumbani hawajambo, anakuambia watoto wote hawajambo, mke akiwa mmoja wa wale watoto. So, sasa watu wakiingia na mila na tasubi kama zile na tabia kama zile katika ndoa watazifuata tu. Kwa hivyo hata kuambia siri, na utapata kwamba katika, kama alivyosema mama, mke anaishi katika ndoa lakini anaishi kama mtumwa, anaishi ni mtoto siku zote. Kwa hivyo kama ni mtoto, hutamwambia mtoto siri. Maanake usema hivi, ukimwambia mwanamke siri, mkikosana mwanamke ataifichua. Atawaeleza watu, yule bwana sijui namna gani hivi hivi. Unaona? Hivyo lipo. Alafu tena mtazamo wa mwanamume. Mimi ni mtazamo wangu, mwanamke ni nani? Ni mtoto. Mwanamke ni nani? Alafu pili, wazazi wa mke wangu ni nani? Na waona kama nani? Na waona kama watu tu walionipa mke wako kando, ama kweli nimewakumbatia na kuwaingiza katika jamii yangu? Na vile vile mwanamke anaonaje? Sasa haya mambo ndio yanakuja kujenga ndoa. Ndio maana yake mnapofanyiana mambo kusiwe na mtafaruku, kwa sababu hamtakuwa na vuta ni kuvuta, kwa sababu mitazamo yenu ikiwa ni kwamba hawa ni wazazi tumewaingiza katika jamii, tumewakumbatia, basi mitazamo yenu inakuwa kwamba tunawasaidia nani? Wazazi, bila kuwa na bugdha, bila kuwa na wasiwasi pale. Lakini ikiwa nikimuona mama mkwe kama ni mama wa mume wangu na kina mama mkwe wanakuwa hivi, ule ni dada zake, shemeji zangu, utaona ukiwa hivyo unakaa peke yako. Kwa hivyo utakuwa ni kama uko kwenye kisiwa peke yako na siri hutaambiwa. Kwa hivyo utapata ndoa nyingi kusimama ni mitazamo yetu na kuona namna gani na kudhamini namna gani. Pili, alisema mama hali za fedha kwamba fedha, kuna watu wana mtazamo upi wa pesa, kwa sababu tufiche tu kwamba tunalala pamoja, si ndio? Twaoga pamoja, unaona? Sasa hatusifichane siri, lakini watu wanafichana pesa. Kwa nini wanaficha? Ni mindset, mtazamo wako wa pesa unazionaje? Kama kweli twaweza kukoga pamoja, lakini pesa unanificha. Mtazamo wako wa pesa uko namna gani?
Huwa kwa tayari kuwa mume
Kwa hivyo ukiwa na mtazamo tofauti, wajua sijajua utayari wa mume unakuwa namna gani. Sijui mtu akiwa tayari kuwa mume lazima aweje. Unaona, haya ni maswali.
na uwazi.
Alafu mtu akiwa tayari kuwa mke aweje? Sababu watu wataweza kusema kuwa tayari kuwa mume uwe na fedha, uwe na kazi, uwe umetimu umri huu. Unapata watu wametimu umri huu na hivyo vitu vyote, lakini wakioa hawawi wa wanaume.
Wakiwa na fedha itakuwa sawa.
Sasa unaona, kwa hivyo hapo tunakuja kuangalia ulivyosema wewe, ukasema Zainabu kwamba kama tumekubaliana kwamba kila mwisho wa mwezi hela fulani zaenda kwa kina mama ama kusaidia watu, lazima anaambie.
Zaida.
Mimi nafikiri kama mmekubaliana, si lazima msiweke neno lazima. Uwazi ni kwamba ulifanya ama ukufanya.
Wajua hapo hivyo itakuwa atatuma pengine tena, alafu nije nipate tena kuna transactions zingine hapa sielewi kwa pesa. Hizi pesa nilikuwa nampa mama.
Yes.
Wajua sikumpa ile kama tulivyokubaliana mwisho wa mwezi. Unajua hapo sasa kuna urongo, maana hata kwa yotumia njia zingine. Lakini kama kuna uwazi, hata ndio yanipa mimi Zainab, tulisikizana shilingi 15,000 kila mwisho wa mwezi namuendea mama, hizi hapa mtumie. Alafu tena babu, usisahau kama mimi nitahisi kwamba nimehusishwa katika kupanga ile bajeti ya fedha pale nyumbani, nitakusaidia ili tuweze kuinuka zaidi. Lakini nikuona wewe mambo yako ya pesa wewe ni hivi hivi tu, na mimi pia nitakutafutia majukumu, tule hizo pesa.
Utakuwa mfujaji. Zishi.
Alafu tukiporomoka nakwambia ehe, si ulijifanya wajua kila kitu.
Suli.
Haya pia yapange.
Hapo kwa
Ni kweli.
Mi nitarudi pale pale. Nikiangalia ile runinga pale, je, mwanaume amuombe mkewe ruhusa kabla ya kusaidia familia yake?
Amuombe.
Mi narudi pale pale. Mama wazungumza vizuri sana. Dini zote mbili, sijui ya Kihindi ama ya Mabudha ama wale ambao sisi, lakini dini zote mbili, mke ana haki zake kutoka kwa mume wake, ziko stipulated vizuri tu sana, rights of a woman from bwana yake. Alafu mama mzazi, ndugu.
Ndugu yaweko kwa sheria ya dini.
In fact dini leo ni Ijumaa na mimi nazungumzia kuhusu dini, mama pia umezungumzia kuhusu dini.
Alhamdulillah.
Mtume sallallahu asema man amila nafsihi fali nafsihi wa man aswani fa alaiha, atakayefanya wema ajifanyia mwenyewe nafsi yake, na atakayefanya uovu ajifanyia mwenyewe nafsi yake, umfanyii mkeo wala wazazi wako.
Yake. Aha.
Dini imetuambia mwenye kukata kizazi amelaaniwa.
Hatukati kizazi, tumesema
Hatukati kizazi,
Tulieni, tulieni,
tushauriwe, hatukati.
hatukati kizazi.
tulieni. Dini imesema mwenye kukata kizazi amelaaniwa.
Naam.
Katika taswira ya mambo yalivyo siku hizi, wanawake wako katika mstari wa mbele kuchangia waume zao kukata vizazi na ndugu zao. Ana atakayekataa akatae, atakayekubali akubali.
Si rahisi.
Mwanamke akikufanya wewe ukate
Sawa sawa sawa
Ngoja ngoja Zainab.
kizazi chenyu, basi na wewe pia ulikuwa unanuia.
Rashid, ni kweli umeongea kweli, lakini ehe.
sawa, lakini sijamaliza. Ehe, sawa. Kataeni mkubali. Mtu mkubwa siku hizi anaharibu familia ni mke. Nendeni sokoni, nendeni wapi, nendeni wapi, nendeni wapi, lakini ndo anaharibu.
Usisahau huyu mke pia ni mamako
Rashid.
Sasa turudi hapa.
Ehe.
Umesema vizuri mamangu, mimi sikukatai mama, uwazi.
Mhm. Mm. Mm.
Lazima mwanamume umshirikishe mke wako katika mambo mbalimbali mbali.
Naam.
Lakini kuna jambo mimi naingia hapa, hakuna badala ya mzazi. Mke anaweza pata.
Atuse una
By the way, siku hizi kuna wanawake wazuri kwenye maandamano, wazuri tu sana,
kama huyu anaenda maandamano ana uzuri gani? Ameacha nyumbani kwake kukiporomoka.
wazuri sana, atakusaidia kama mwapura matunda. Ona mama, lakini mimi narudi hapa. Zainab akasema ukweli kwamba lazima ukinishirikisha nitahisi kwamba kuna mapenzi. Mimi kama mume, mama pale nyumbani, huyu ni mke wangu, stoki yetu lazima ajue, fee ya watoto wetu lazima ajue, mambo ya nyumba, renti lazima ajue, na assets lazima mke wangu ajue. Lakini swala la mamangu na ndugu zangu, damu damu, ati nkuombe ruhusa nkushirikishe, abadan, bado nakataa mama.
Pesa. Kwanza ngoja nikwambie. Haya haya, Rashid umekataa, lakini nitaka kukuuliza jambo moja.
Niulize.
Wewe ukienda kumuoa Zainab, hukujua na mama na baba?
Naam, nilijua niko nao wazazi
Wazazi unao.
na dada zake wifi.
na ndugu zangu pia niko nao.
Ehe. Zainab ulimpeleka kwa baba na mama wako ule wa nyumbani, wale waliokuzaa.
Lazima nikimwoa nikamjulisha wazazi.
Sasa mke gani wewe utakuwa haumpi nafasi yake ndiye apende mama zake? Hapo ndio nyinyi mumefanya wanawake hawataki mama zenu, hawataki baba zenu, kwa sababu mimi kila leo nikikaa, wewe ukienda kwenyu mimi sijui na kuona tu naniingilia na vikapu za mahindi.
But sijamkataza. Kivipi? Si nitakwambia mke wangu leo tuende, hata siendi peke yangu, tuenda pamoja tukaangalia wazazi wako na wangu.
Good. Bas, na kama wewe wanishika mkono tukaone wazazi wako, mmono usiniambie mimi hiki nampelekea mzazi wako.
Mama, unajua ndio maana ngoja kwanza tu
Pesa, pesa,
Kuna Zainab.
pesa mama,
Ngoja nikwambie.
Babu, tukirudi utakuwa unamalizia hii kauli yako.
my own money.
Na Waswahili pia Zainab wamesema hivi.
Mama, tupate mapumziko, tulipe bili kwanza kidogo, alafu turudi, tutakuwa tunaendelea na mjadala huu.
Yeah.
Inakaa umewaka sana, lakini yani Rashid anajua tu kwamba lazima mwanamke ahusishwe, ashauriwe, ndio kuwe na furaha pale nyumbani, ndio ndoa inawiri. Hilo anakiri kando ya kamera, lakini akiingia kwenye kamera ndo anasema kwamba hafai kuhusishwa, lakini hata yeye anajua.
Mi pesa ndo nakataa. Pesa ati mpeleke mamangu, mke wangu nampeleka.
Tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi
Subutu.
Nasima.
tutakuwa tunaendelea na mjadala, mtazamaji. Kuna watu wako na makasiriko huku Facebook. Mayaka Evans anasema aombwe kama nani, ajue ndio wameifanya vile nilivyo au ndio wamefanya vile alivyo. Yeye ni kama tu stranger. Mapenzi ya Mungu tu yakatendeka tukapatana. We!
Imagine. Rashid, umesikia hiyo?
Alafu Hesbon Omoya anasema umwombe ruhusa akiwa kama nani? Yaani watu hawaelewi kabisa kwa nini wanafaa kuomba wakeo zao ruhusa.
Kuombwa ruhusa waliolewa.
Alafu anasema niombe ruhusa kwani ni mimi nimeolewa? Watu hawataki mchezo. Amesema watu wanajifanyia maamuzi yao wenyewe kwa wenyewe, hawataki kushauriwa. Lakini mimi nasema ndio maana mimi itakapotimu wakati natafuta kule ambako mama mkwe hayuko, ndo niende. Sitaki hizo tafash za
Wajua Zainab, kuna jambo unajua
simwombei afe, lakini naenda kule ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa ashamchukua.
Uko na freedom.
Unajua unaposema kumuomba mtu ruhusa, kumuomba mkewe ruhusa, hii ina maana kwamba mke usipomuomba ruhusa basi hakutakalika, si ndio? Neno kumuomba ruhusa, kwa hivyo ina maana kwamba asipoomba ruhusa huyu mke, basi mambo pale si mazuri. Mimi nafikiri
Babu, kuna sheria pale nyumbani, mumekuja kuishi watu wawili, lazima kuwe na utaratibu wa kufanya mambo.
Ndo muishi kwa amani.
Sasa
Sasa si wewe watoka tu waingia, watumana pesa, wajifanyie maamuzi. Hapana, sisi tumekuwa watu wamoja. Wewe umetoka kule kwenu, mimi nimetoka huku, tumeachana na wazazi, tumekuja sasa tunakuza familia.
Pamoja.
Sasa lazima tuwe, sitaki kusema
Sema tu.
lazima uombe hiyo ruhusa, wacha niseme.
Wajua wanaposema uombe ruhusa, hapa ni kama kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni mkubwa zaidi na kama huyu anayekuja kuuliza hii ruhusa, ama kwamba ananyenyekea. Unapo ni kama umuombe ruhusa, ni kama unanyenyekea, unakuja sema kama usipofanya hivyo, samahani, na kuja kuomba hivi kwamba naweza kumtumia yani navyoangalia tu,
Babu, sasa wewe ifanye kaa vibaya.
Mwache Zainabu aseme.
navyoangalia tu.
Hiyo picha yake anaichora inakaa vibaya.
Wacha tu
Hapana babu,
wacha
Si kama inakaa vibaya.
usifanye ikae vibaya hivyo.
tutairekebisha.
Tunaomba ruhusa, sema tu hivyo, tunaomba ruhusa.
Iko correction.
Sasa waona katika ndoa mimi sifikiri kama kuna kitu kama kile kwamba lazima kuwe na mtu ambaye ni kama anakuja kuuliza jambo, lakini anakuja katika kiwango cha kujidunisha, anajiona kama yuko duni. Sasa inabidi kwamba hii imekuwa ni sheria, usipoifuata hii sheria basi umevunja sheria ya ndoa ama umevunja sheria ya nyumba. Waona? Mimi pale kidogo sisemi kwamba asimuulize mkewe, lakini inakuwa ni kama mazungumzo mke na mume wazungumza, wanakuja wanazungumza, si jambo la kuombana ruhusa kama kwamba ni sheria na usipofanya hivyo basi umevunja sheria. Waona?
Babu, lakini unajua ukisema mazungumzo yaweza kawa ile tu, oya, nimemtumia mama pesa.
Sasa mimi
Hayo ni mazungumzo.
Sasa tena hapo tunakuja katika kuwasiliana. Watu, unajua hata katika ndoa nyingi utapata kwamba watu hawajui hata communication wanapoketi. Wakiketi wanaulizana maswali na kidogo wanagombana. Sekunde 3 4 wamegombana. Hawajui ile communication, kuzungumza kule, kuwasiliana mume na mke hawajui. Waona. Sasa hapa ndo tunasema kwamba mahala ambapo pana mazingira mazuri, mapenzi yapo kama tunavyosema, hatusemi kwamba changamoto zinakosekana, zipo changamoto, na wakati kuna changamoto ndo watu wanapokuwa. Changamoto zikosa katika maisha watu hawakui. Unaona? Sasa hapa hivi inakuwa kwamba sikuji kama kwamba najidunisha na kuomba mke wangu, hapana. Ninazungumza kama tulivyosema, mamangu nitamtumia hizi hela, ndugu zangu nitamtumia hizi hela. Unaona? Ndio. Alisema jambo nani Mwamkondo, na hilo ndio nilitaka nizungumzia, akasema kwamba tusiwe tunakata jamii ama kizazi. Unaona? Kuna hili. Mwanamke akiolewa, alafu anapoolewa anakuwa kwamba mimi nimempata huyu mume, kwa hivyo mimi nataka nijenge nyumba yangu, alafu anakuwa kuna kitu kingine kama ni kasumba fulani huingia baadhi yao, sisemi wote, alafu anasema hii ni himaya yake. Ona, ikiwa ni himaya yake, anataka kuleta sheria pale, waone sheria zake kama mwanamke, na pengine hizi sheria zake akizileta ziwe sheria kabisa ambazo anataka kwamba yeye abaki asalie na mume wake, basi itakuwa kwamba amekata uhusiano na wengine.
Lakini wajua hata mwanamke akiweka hizo sheria katika kusimamisha ndoa yake, wewe haulalamiki, na ndio maana bado uko pale wamwite ule ni mke wako. Wale wa nje ndio utasikia, oh, amemroga, amemtia kwenye chupa, kwa sababu hawapati kile ambacho walikuwa wanapata.
Amemkalia.
Na wakati wewe utakuwa ni wa kutoa, dadako sijui amefanyika nini, umempa, sijui dadako amefanyika. Na kwanza mawifi huwa hawachoki, yani ndugu yangu, ndugu yangu, lakini yeye ikifika ni mume wake ndo mume wake ndo yapeana.
Amwambia mpaka mwanake
Sasa hapo ndo huwa kuna kukwaruzana. Ile wakati babu Wakasiaka, mimi tumeketi na wewe, nimekupata pengine unafanya kazi yako nzuri, una gari lako, una yani mambo yanakuendea sawa. Mimi nikuje katika hiyo familia sasa, tumeketi sisi, tumeoana, tumekuwa mke na mume, nikuache wewe uwe ni wa kutoa tu, kutoa tu, vitakapoisha utasikia ule mwanamke si wa kujenga. Waona alivyomfanya ndugu yetu
aliporomosha. Na watasahau kwamba
Kutoa na kupeleka wapi?
Sasa hapa
wao ndio walikuwa wanatumia.
Wao ndio walikuwa waitisha, sijui mtoto wangu sijui amefanyika nini, amemeza mahindi, sijui amefanyika nini.
sasa Zainabu, hapa tunakubaliana hivi. Mimi sitaki kusema kwamba na mwanamume awe mtu wa kuvuja tu mali. Sisemi kwamba kila akiitishwa bwana, hey, leo bwana tumelala hatuna, yani kila akiitishwa senti anatoa hata hajui za kwenda kufanya nini.
Wajua babu, ndio maana Mwenyezi Mungu alijua wanaume kuna mambo yanawashinda, ndio maana akaleta mwanamke wa kumuongoza.
Waona?
Hata pale shuleni unaambiwa kuna principal na deputy.
Mtume.
Deputy ndiye anahakikisha kwamba hii shule ina nidhamu.
Hebu karudie tena, umesema alijua kwamba nini?
Kuna vitu ambavyo kupanga nyinyi tabu, kama vitu vya hela hivi
Ni kweli, ndio tukatolewa
Sasa
hamuwezi.
ubavuni.
Ndio maana kuna mwanamke anakuguide, anakuambia hizi pesa mamako utamtumia hiki, dadako huyu ameolewa,
sasa hapo nataka hapo tuna
Na sisi pia tusogelee.
mwacha apewe pesa na mume wake.
Nashukuru nakubaliana nawe Zainab. Ona, mwanamme kuna vitu ambavyo mwanamme kwa kweli haviwezi, na vile vile kuna vitu ambavyo mwanamke haviwezi.
Mwanamke amekamilika bana.
Ona, subiri kidogo, subiri kidogo.
Kweli hata wazungu walisema nyumba, ukiona nyumba yoyote imesimama nzuri, Kuna nani?
Mama Maliwaza ulisema hivi, ulisema ni mwanamke. Sasa ngoja,
Mwanamke.
Kuna nani?
subiri mwanamke.
Au wazungu, Mungu ansemaje?
Subiri kwanza nimwambie. Wacha niseme mama Maliwaza
Wazungu kwani kina nani?
Hakuna
ulisema hivi.
Hawa wenyewe
wazungu hata Waafrika.
Ulisema hivi na umesema tu sasa hivi ukasema sisi wanawake ufanya jambo tukaja kushtuka baadaye.
watufundisha tabia mbaya wazungu.
Kujutia, sivyo?
Lakini kwa utaratibu kupanga wanawake namba moja.
Subiri.
Ndio kujutia iko.
Subiri kidogo, wacha.
Twende, twende.
Sasa hapo kwa kweli mwanamke sivyo, kwa kweli wanawake wana udhaifu wao na vile vile wanaume wana udhaifu wao, ndio maana yake tunaoana, si
Takatuvurutia chini huyu babu.
Na udhaifu.
ndio? Sasa subiri nilete hivi mami. Sasa wanawake sasa nilete kama ulivyosema, wazungu wanasema at behind every successful man is a woman, si ndio? A powerful one. Sasa wanasema hivi, wanawake wakati mwingi wanafanya mambo kwa hisia, anasisimuka na anaweza kusisimuka na katenda jambo, lakini ukienda upande mwingine huo mwanaume ndiye anasisimuka, lakini si kwa kiwango cha mwanamke. Wazungu wanasema women are emotional, the male are rational. Sasa kwa nini tu...
Hawafikirii waume au hawafikirii.
Sasa ngoja. Sasa tunapokuja katika ndoa inakuwa kwamba kwa kweli mwanamume yuko pale katika ile rational, anaweza akafikiria kwa muda na kwa upole na akaleta jawabu, lakini kwa kupanga, najua wanawake wengi wanajua hata fedha. Ngoja kidogo nimalizie, wacha nimalizie.
Babu, babu, babu. Ha.
Wanawake wanajua, ndio maana yake mwanamke unaweza kosa mwanamume pesa kabisa, na zile ulimpatia juzi za chumvi bado zipo. Hapo nakubaliana na wao katika mpangilio wanajua, lakini kuna vitu vingine katika kumakinika na kutaka kupanga, ukimwachia mwanamke atakwenda na msisimko, na akaenda na msisimko atajuta.
Akili zao nyingi ziko kwenye TikTok.
Atajutia baadaye, atajutia baadaye. Ndio maana yake kuna kuwa na ile balance. Sasa kuna vitu vingine tuje hapa hivi katika kuambizana.
Mimi hata sijui tulikupoteza saa ngapi.
Moja nipoteza, moja nipoteza, moja nipoteza, moja nipoteza.
Yaani najiuliza hivi hapa nilipo tulimpoteza saa ngapi? Maanake tulikuwa naye.
Ni ile balance. Mimi sijakataa kwamba siseme siri.
Yaani umetu 12.
Sijawaruka hata futi 12 bado. Mimi niko nanyi kabisa. Kwanza
Ndio nilijua ngakuunga mkono.
na waunga mkono.
Mama asante.
Utabaki batani.
Babu.
Na waunga mkono sana, na waunga mkono sana. Na waunga mkono sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mwanamke ataambiwa usimfiche lolote, lakini kuna vitu vingine akisisimka mwanamke anaweza karibu. Ndio maana yake anahitaji mwanaume, ndio maana yake anamhitaji mwanamke.
Na mwanaume anahitaji
Mwanamke zaidi.
Sasa ndio maana yake tunahitajiana.
So sote tunahitaji?
sisi zaidi.
Hapana, mwanamume anamhitaji mwanamke zaidi.
Hapana mama, sote tunahitajiana bana.
Hakuna hiyo, nimekataa
Tumesimama.
Angalia, angalia nyumba,
mwamkono.
Wanihitaji unihitaji?
mama, mama, mama.
Lakini wanawake zaidi tunawahitaji, hatujakataa.
Ngoja mama. Mama wanihitaji unihitaji? Good. Na pia sisi
Lakini
Lakini
tunawahitaji.
ngoja niwaambie, sikieni, kama sisi mulikuwa hamutuhitaji mungeitwa mababa.
Haya, leta. Mtume.
Kwa hivyo sisi tunafanya yes,
Na nyinyi mngeitwa mamama.
sina laptop kwa ndio zile tu.
sisi tunakubali tuwe na nyinyi, tumekubali tujenge familia. Na unasikia kwa nini unamleta mwanamke ndani ya nyumba? Mngeketi bila kuoa, muranderande basi mpaka mwisho wenu.
Mama sasa watukoroga.
Lakini sikukuwakoroga, ni ukweli vile vile umeniambia ukisema wauma, lakini kwa sababu mnatuhitaji. Na kwani mimi nataka mwanaume ule anajua namtaka huyu mke nimemvalisha pete kwa nini? Na ngoja nikwambie hii mada nafikiri tukiieleza tunaichukulia kwamba lazima mwanamke aombwe ruhusa. Si lazima, ni swali umeulizwa, kwa nini umwambie?
Aha. Mama karudi kwangu sasa. Haya.
Si hivyo, ngoja nikwambie.
Leo tukimaliza nitakuwa nabaki peke yangu.
Kwa hivyo unavyomjuza mke wako, mke wako anaweza kushawishi, nataka kumpelekea mama 100,000, sijui vitu vingine vile mwanamke anaweza kukalisha chini, mkazungumza ukaviona vina thamani.
Naam.
O, sijui msichana wake anaolewa, kumeletwa mali sasa sijui kuatakana pesa kula. Pale ukiwa na mtoto wa kike mwenye fahamu, yeye atakukalisha chini akwambie ile ni harusi tu na ni siku hii moja, tukipeleka laki mzima tumevunja, hatukujenga. Kwa hivyo huu ni mzazi wako, mkalishe chini. Hata mimi ukitaka tutakwenda na wewe kama mke wako, tumwambie mama, hebu tufanye hii budget ipungue vitu kadhaa, kwa sababu pia tuangalie sisi upande wetu. Kwa hivyo mwanamke ni mtu ukimshawishi anaweza kukusaidia kama mume, kwa sababu yeye anaogopa kwamba nisipopeleka ile laki mzazi wangu alivyoitaka, mimi si mtoto wake tena.
Lakini unaweza rudi kwa ule mzazi ukiwa na busara na mke mwenye busara, amjuze, na ambapo vile atakavyomjuza hata huyu mama atakaone kweli huyu pia anamjali mtoto wangu. Uweza mweleza, iwe nyinyi labda hata mna loan, labda mtoto ndio yuenda enda secondary, hapo nyinyi yuko standard 8, ataka amujiandae kabla, kwa sababu kwenda secondary ni kununua ploti ingine. Mjiandae, si hivi mnakwenda mnamwambia mama, oh, huyu mume wako huyu firstborn. Mama atakwenda na umwanzi hivyo, unamwanza polepole, tumefurahia harusi, lakini mama, ile hela uliyotuleta ndio atageuka, kwa sababu anajua niliitaka kwa mtoto wangu. Mama, hapa lazima tuangalie maneno ya skuli ya mtoto, kwa sababu hatuwezi fanya sherehe ya harusi tulete pesa zote hapa na mtoto abaki nyumbani. Pale pia mke anakusapota, ambia mama, wajua lazima tujenge kote kote, ukiwa mzazi wetu, wewe unatushauri vipi? Huku sisi tunahitaji na wewe unahitaji. Pale mumemvunja ule mama unini wake na kumleta chini kwa tabia nzuri, desturi na kwa heshima. Pale basi mama atasema tufanye nini? Kwa sababu harusi ni ya siku moja, na umjuze hii tunatoa, tutapoteza maisha ama tutapoteza maisha huu mtoto maendeleo yake kabisa. Hebu tujenge kote kote. Hiyo inatoka kwa mama. Na wewe tu ukiwa humwambii bibi yako kwamba neno kama lile, abebe laki apeleke mtoto, haya amepita tena, kuna mitihani pakiharibika, jua kulikuwa na kitu kizuri mbele. Mtoto sasa yuenda secondary, tumekutana tumekaa sasa. Hiyo ndio utamjuza mke wako, oh, tulikwenda harusi tukatoa pesa, sasa mam, tufanyeje? Saa ya shida ndio mfata mwanamke saa hiyo kumuuliza tufanyeje, mtoto ataka kwenda shuleni. Kwa hivyo muwai mke wako mapema, mjuze.
Mimi
Ukimjuza sio ati lazima tumshurutishe ama nini.
hapo sawa.
Rai ya
Mama, Kiswahili ni kigumu. Umezungumza swali zuri, mjuze.
rai
Kuna tofauti ya kujuza na kuomba. Sasa kujuzana ni sawa, ni sawa, lakini
Kujuzana ni sawa, lakini kujuzana ni sawa kwa nini? Ukimpa mke wako neno kama lile, unamjuza nataka kupeleka pesa, kutakuwa hapo na
si nataka, napeleka,
Waona?
sasa hapo umemfanya, wajua utakuwa umemfanya huu mke wako kama bwege, kama afai, kama
sinamjuza.
Yaani yuko yuko tu.
kitu tu zombi zombi tu yeye hapo.
Sasa ulimuolea nini ukamleta ndani ya nyumba?
Ulimwolea nini kama huwezi mjuza?
Si ungemwacha akae kule kwao apate zombi mwenzake.
Maana ya wewe kumwambia ile sio ati yeye atakukalia kichwani. Ushauri, mume mzuri ataka ushauri na maneno matamu babu. Ukikaa vile wewe waonaje? Tena ukitaka umweze mke wako vizuri na mwende sambamba, unapomjuza mwambie, mpe na chance, tufanyeje ama watakaje?
Kama nanyenyekea, yani nanyenyekea sasa.
Akirai na kwenu ulimwoa umfanyeje? Umpige
Kunyenyekea, labda kunyenyekea sehemu nyingine, sio kwa wazazi wangu na ndugu zangu.
Wajua mimi kuna jambo
Ngoja nikwambie, wazazi tunawapenda sana, na pia mke wako ajua kama si ule mzazi singekupata, lakini naye huyo mzazi usisahau, anataka kwa sababu alikupa mtoto wake, amuone huu mtoto wake akiwa sawa, si awe mwanaume saa yote.
Yes. Very good. Hali havai, hashiki mimba.
Si kula itabidi. Ngoja basi, wacha nikwambie Mwamkondo, ikifika pale pale unamuini mke wako penzi la kumjuza tufanye nini, tuelekee wapi, atatengeza nyumba itaporomoka.
Babu,
Si mwingine atakuja aende.
Wajua mimi
Basi wewe utakuwa kila siku aje na aya.
waona?
Siku hizi mko wengi hata mbala.
Ngoja nikwambie Zainab, unaona anavyosema Mwamkondo uende, anasahau kuna watoto. Na wacha nikwambie, dunia hii wazazi ni wangapi?
Wawili.
Wazazi na wewe. Mtoto wako mnapo split hivi, watoto wako wakuwe kwa mkono wa mamako au kwa mkono wa mama wa bwanako. Otherwise wewe ukiwa unaweka watoto wako pale kungoja mke ule atakuja atengeze hii famili aliikuta, ni ngumu.
Umenoa na umepotea.
Kweli kweli
Kila mtu anakuja na polisi zake mama, hata serikali.
kweli.
Kwanza atawaza.
Huwezi endeleza miradi ya yule ambaye aliondoka.
Ni kweli.
Mimi Zainabu nasema hivi, sija kugeuka Maliwaza wala sija kugeuka Zainabu. Mimi hivi
Babu siwaogope.
Dakika za lala salama amerudi nyumbani.
siwaogopi. Nasema ukweli, nasema ukweli kwa upendo.
For that.
Dakika za lala salama amerudi nyumbani babu.
Nasema hivi, nasema hivi. Mimi mwanamke akishaolewa anakuja kutaka kujenga nyumba yake, nafikiri anaweza kuzuia uvujaji wa pesa ama kupeana pesa kiholela kwa sababu anataka kujenga.
Ni kweli.
Na mara nyingi mwanamke akipata watoto huwa ukiangalia kikawaida mzigo wa watoto mara nyingi mwanamke ndio huwa kama mama, kwa sababu muda kazaa, sisemi baba si mzazi, mzazi pia, lakini kazaa mwanamke. Waona, sasa inakuwa kwamba moyo wake anayangalia yale mali kwa ajili ya watoto anaowaleta.
Watoto
Maanake mwanamke katika fikira zake hujua nikiolewa nitaleta watu. Waona, sasa yeye ndio maanake utapata kwamba atataka vitu kwa ajili ya hawa wanaowaleta. Hilo mimi hilo nakubaliana nalo.
na mamake bwana, na mamake pia
Sasa mamake mume anaweza mke akataka kudhibiti zile hela ambazo yeye umtumia, amekuwa akimtumia mamake akiwa bado kapera, azidhibiti zile hela kwa sababu analeta watu, tupunguze kama ulivyosema, tupunguze matumizi mengine kule kwa ajili ya hawa. Mimi sikatai mwanamke akiwa na mawazo kama yale, kwa sababu tunajenga, naweza nikapunguza, na huku kuja kumuuliza mke wangu ruhusa isiwe kama ni sheria kama ulivyo, si lazima, lakini kwa sababu ya penzi ndiyo mke wangu nilikuwa natuma hivi kabla sija kuoa, sasa hivi, kwa hivyo namtumia hizi.
ajisikie ana nafasi yake.
Tunazungumza mimi na mke wangu, hayo mapenzi mimi hilo silikatai, lakini isiwe kwamba ni sheria kwamba nisipokueleza utanuna ama
Ehe.
Babu wewe ufanya unavyosema sema, lakini ni sheria.
utaghadhabika.
Wapi imeandikwa?
Maanake pale
Wapi imeandikwa?
Imeandikwa.
katika ile nyumba hizo, sasa hizo ni zile unwritten
Wapi mama? Tupe aya, tupe
Ona babu
rules.
hadithi, tupe katiba chapter.
Zile unwritten rules za ndoa za kuhakikisha kwamba ndoa imesoma, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa nini? Akili tuweze kunyoosha mambo yetu.
Zainab.
Sasa zile ni zile unwritten rules zitatuongoza sisi katika ile ndoa kuhakikisha kwamba imesimama, watoto wetu wamekuwa katika maisha mazuri, maisha ya furaha.
Tukienda kuona kwa kadhi kiko hicho kipengele hapo, ama kwa pasta
Ndio maana Mwenyezi
Ngoja
kumeandikwa hapo.
Mungu ametupa akili.
iko ametupa akili tujaze.
Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa akili kwamba tumesema unwritten rules.
Mumesema apart from sheria za Mwenyezi Mungu zipo za kuandikwa. Ndio na mimi nawauliza, tukienda kwa kadhi, mama nifungulie saizi nione kadhi
Iko
Ndio
amesema Mwamkondo ukituma pesa
ngoja Zainab,
maana Mwenyezi Mungu akakupa akili.
muulize mume wako ruhusa.
ngoja Zainab.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akupa akili kwamba utoke uende ukatafute ndio familia yako ile.
Yes, ni kweli Zainab.
Ungekuwa unasema riski inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ungekaa tu hivi nyumbani ukasubiri Mwenyezi Mungu
Hatukatai, kwani mtakula mawe? Kwani mtakula mawe? Mimi nitakaa vipi na nina familia?
Zainabu, ngoja nikwambie, Mwamkondo anasema kuna kipengele.
adondoshe riski, si ndio?
Kwa nini Mwenyezi Mungu anachukia kiko?
Nimeuliza kipo.
Kwa nini anachukia talaka zikitoka?
Lakini akasemaje?
Kwa sababu unajua kwa nini Zainab? Anataka nyinyi muishi kama kitu kimoja, mujadiliane, muelezane, musiwe na malumbano. Na kama twataka iwe hivyo, ni lazima mume akushirikishe, akugaie urithi wa mawazo yake. Ndio kitu kikubwa kwa nyumba.
Kwani hauna akili?
Si nyinyi mwataka urithi iwe ni pesa. Sasa hii urithi ni pesa. Mimi nikikaa Mwamkondo mwezi huu ameingiza 1000 ndani ya nyumba, mwezi ujao aleta 500, nitafikiria nini?
Amba taksi zimpanda.
Kwani
Sasa na ngoja taksi zikipanda, tutakaa chini tuelezane, tukubaliane.
tupunguze mahitaji. Mamako ulikuwa mpa 10,000, tupunguze.
Lakini wewe sasa, kwa sababu hutaki kunijuza, utakuja tuweke hiyo 500 na sisi bajeti yetu ni ya
Ndio kila siku napika nyama.
We hauna we,
1000.
Si una pesa za kutumana?
hauna we. Si wanipenda we. Mimi nina 500. Sio hujalize ifike 1000.
Sijalizi manake
Ngoja
Basi unipendi.
haunihusishi.
Rashid amekuja vizuri, amesema iko katika kuandikwa mapenzi kusaidiana.
Mapenzi kusaidiana.
Iko wapi mwanamke lazima atoe ihari mpaka kwa dini, nikipenda
Mama umeniekelea madomo, umeniekelea maneno mdomoni.
Hivi Zainab, mimi
Sijasema mwanamke ni lazima.
Ngoja, ngoja.
ninavyoliona
Babu malizia, babu malizia hii kauli.
nikipenda, ngoja nimpatie Rashid, nikipenda hela yangu nikupe, na hii hela yangu nikipenda nikupe, umenihusisha kwa
Mama tutazimia microphone. Sawa mama.
Na mimi sitaki hela zenu, zangu zinanitosha kukusimamia.
mimi na wewe ndio nitoe.
Hela zako kula na kwenu.
Aya. Aya.
mimi nasema hivi,
Namwona umesema
Kamilisha, kamilisha, yani sekunde za kuhesabika.
sekunde za kuhesabu, tusimtenganishe mke na mume, hawa ni wamoja. Tusilete vitu vya kulazimishana, tuwache vitu vitendeke kama na vile tulivyopendana bila kulazimishana.
Kama ni jambo nitakuelezea, wacha nikueleze kwa sababu si sheria, nakueleza kwa sababu nakupenda.
Ni sheria babu.
Kama ikiwa sheria bwana, utakuwa ni mzigo.
Haya, sawa, tushauriane, tupange sherehe zetu pale nyumbani ili mambo yaende sawa. Owen anasema muda umekwisha, babu hataki kusikia sheria, lakini pale nyumbani katika kitu chochote, institution yote lazima iwe na sheria, na marriage wanasema ni institution, kwa hivyo lazima kuwe na sheria.
Sheria bwana.
Kuna sheria na Shakahola watu waliugua.
Tunakamilisha hapo mtazamaji, tunasema shukrani sana kwa muda wako kwa kutazama, lakini mimi nasema kila siku, wewe ndo unajua kiatu kinakufinyia wapi pale nyumbani. Kama unajua lazima utii, unyenyekee ndo mambo yaende sawa, nyenyekea, usimsikize babu, usimsikize Rashid. Nyenyekea ili mambo yaende sawa na ili nyumba yako.
Mbona useme usimsikize Maliwaza?
Mama amesema vizuri sana. Mtazamaji, tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Zainab Said kwa niaba ya wale wote walioshirikiana kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja katika njia iliyo shwari sana, ikiwemo mwelekezi wetu Owen.
Babu.
Tunasema shukrani sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia. Ijumaa Mubarak.